E bana, tumejuzwa Zari the Boss Lady kununuliwa ndinga mpya. Hii ndio story pia ambayo tuko nayo hapa town saa hii hapa, na kila mtu amekuwa anajiuliza pia kwamba huyu mwamba mtonyo kautolea wapi? Mbona mwanzo si tulijua kibenteni and then tulijua pia Zari maybe analelewa. Sema katika kitu ambayo wakurungwa maybe tumejisahau, Zari si mwanamke ambaye huwa anadeti na mwanaume ambaye hajiwezi kifedha. Yaani maybe yeye atazuga tu kwamba mimi naweza nikadeti na yeyote, lakini in short Zari bwana, pesa kwanza, mapenzi yanafuatia, kwa sababu tunaonaga zile. Na ukiwa na mtonyo mzuri, Zari haonagi shida kwa kuzalia mtoto, kwa sababu anajua kwamba watoto zake hawatateseka, lakini yeye pia hatabaki kwenye hali ngumu. Na hivi ndivyo tunashauriwa dada zetu tu tunaangalia, ni kwamba ukizaa na mwamba hakikisha watoto hawateseki, kwa sababu kazi ya watoto wanasema kuzaliwa masikini sio mchongo wala nini. Tatizo ni kwa nini wewe ufe masikini? Yaani sijui unanielewa. Bwana, umezaliwa masikini sawa, kosa la mzee, hatujui alifeli wapi hiyo time wakati wazee wenzake wanapambana, ama hiyo time wenzake wanapambana, yeye alikuwa zake huko kidimbwi anayarudi. So hilo lilikuwa kosa la mshua. Asa kufa wewe masikini, yani wewe kufariki masikini, hapo ndio matatizo yanapoanzia. Unaanzaje kufa masikini? Kwa hivyo warangu, tupambane ile kinoma noma. So Zari pia amekuwa ni moja kati ya kina mama ambao hawaamini kabisa katika swala zima la kuwatesa watoto, eti tu kwa sababu mama alifeli, alikutana na mzee ambaye hajiwezi. Kwa mfano saa hii hapa Zari the Boss Lady akizaa na mwanaume ambaye hajiwezi ile kifedha, yani kifedha, unafikiri watu wataongea nini? Watoto wa huyu mwamba ambaye hajiwezi wataonekana wanakula pesa za Diamond Platnumz, wataonekana hawa sasa wanaishi kwa pesa za mzee mzima Ivani, hivyo yani vitu vitakuwa vingi sana. So saa hizi yani saizi hapa Zari kama tamua kuzaa mtoto mwingine inabidi ajipambanie sana azae na mwanaume ambaye kidogo anajiweza tena, ili kubalance story, watu wasije wakaanza kuwananga hawa watoto wengine bwana. Unajua makubwa ambayo anafanya Diamond Platnumz, kwa mfano kwenye birthday party ya Tiffah tuliona vitu ambavyo vimefanyika. Sasa just imagine Zari amezaa na mwanaume ambaye hata kupanda tu ndege ile imekuwa ni mchongo. Nafikiri hao watoto watakuwa kwenye mazingira gani? Lakini mimi naaminia kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana. Inawezekana pia wanangu. Yaani hapa inawezekana kabisa kwa sababu wanasema mwanamke mzuri kama Zari the Boss Lady ambaye yuko na pesa mingi, amekuwa na wanaume wanaojiweza, ni rahisi pia kuangukia kwenye penzi la muuni. Yaani baharia tu katokea zake straight huko, hana pesa wala nini, lakini ana mapenzi fulani hivi heavy. Zari anazama kinoma noma na anakubali kumdhawadia mtoto hata mmoko. Unajua zile. Sema amekuwa hana hizo tabia za kutoka sana na wanaume ambao hawajiwezi. Hizo ndio story ambazo tuko nazo kwa Zari the Boss Lady. Mengine sisi tunajionea. Asa bana, story kubwa ni mwamba anaitwa Shakib. Huyu jamaa bwana ndio mwanaume wake Zari the Boss Lady saa hii hapa. Bwana, jana kuna video ambayo imetrend sana ikimuonyesha ameingia na Zari sehemu ya yadi kununua magari. Hii sehemu inauzwa magari. So unaambiwa Zari hapa alikuwa anachagua gari kama nyanya, yani unapita unatakiwa uchukue ile ambayo wewe unaiaminia. Kuhusiana na malipo sio mchongo, yani tuko vizuri kifedha, ni mifuko yetu si haba. And that's why pia watu wakawa wanajiuliza pia kwamba kumbe huyu mwamba pia sio kinyonge. Bwana, sasa hili tukio limepigwa hiyo time Diamond Platnumz pamoja na Zuhura mtoto wa Bi Khadija wanapigana kiss kule Mbeya. Zari kawapiga na zito ili hapa, yeye kapelekwa sehemu akanunue zake ndinga. Kuna mwamba anasema Zari hapa katupiga bwana, yeye ndo kajipeleka hii hadi huko kama vile tu ambavyo amefanya Hamisa. Si alisema kanunuliwa ndinga range. Sasa mwenzake huku pia kakiapenisha, na yeye pia kaenda kununuliwa ndinga, afu bahati nzuri kapelekwa yadi ya chague, anajua zile sio unafosio, analetewa amechaguliwa, wewe chagua, afu kisha chagua, si tutajua tu tunafanyaje. Sema wana wanatufanya si wengine tuonekane tunafeli sana, wazee wa kutoa maua. Pelekea watoto wa kike maua, mzani nyuki wale. Na siku hizi washatupanga bwana, wanasemaga wao sio nyuki, so tupunguze hizi maua. Peleka ndinga, peleka gauni nzuri, peleka viatu, peleka maiphone. Bwana bwana bwana. Wanangu anakosa raha sana tukizungumzia hizi mambo. Bwana, dunia ndio ilikofika. So maua muda umeisha, peleka maua na gari. Bwana, sema fresh ni katika harakati pia za kukumbushana. Unajua wanawake wa staili bwana Wanatufanya wanaume tuingie kwenye michakato kinoma, ni pambana sana, tafuta hela sana. Siku hizi bwana washikaji wanatoa magari tu. So okay, mletea maua. Nimekwambia ukipeleka maua hakikisha maua yako ndani ya gari. Hapo ndo napeleka. Wanangu, sina baya. Endelea kuitizama Hot Chamber. Dakika 3 mimi narudi.